Wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa pamoja na mkuu wa wilaya ya Mjini Magharibi na mkuu wa wilaya ya Magharibi B wameongozana na wasimamizi wa kampuni zinazosimamia ujenzi wa njia za watembea kwa miguu ili kufanya ziara maalum ya kutizama maendeleo ya njia hizo. Ujenzi huo unafanyika katika njia ya uwanja ndege hadi Mnazi Mmoja na baadhi ya njia hizo tayari zimeshakamilika, na mkuu wa mkoa ametoa pongezi kwa hatua nzuri za ujenzi huo zinazoendelea.
Kampuni hizi za wazalendo, lakini zipo kampuni za Wachina ambazo tumezigaia mapande kwa mapande waweze kutusaidia jambo hili. Niwashukuru sana. Kwa hiyo kila mmoja ametumia nafasi yake na kwa kweli mmeonyesha njia. Kwa hiyo leo tunapozungumza ni tarehe 11 ya mwezi wa Februari, na ahadi yetu na Mheshimiwa Rais ni kuona anakuja kuikagua barabara hii mido ya Februari, kwa maana ya mwezi wa pili, na huenda ikawa tarehe 22. Narudia, huenda ikawa tarehe 22. Hivyo jitihada nimeziona, nimekagua, nimeona namna mnavyokwenda, ingawaje imechelewa kuanza kazi hii, lakini ziko sababu ambazo zimechelewesha. Moja, sisi wenyewe kama serikali, na hili lazima niliseme kwamba pamoja na kupewa kazi hii, pengine wenzetu wengine hawakujua kazi hii ilikuwa na dhima hasa ya nani, lakini kama mkoa, kwa maana na wilaya zetu na manispaa, tulielewa siku ya siku sisi tutakuja kuulizwa ile ngoja, subiri, subiri mkataba, subiri mchakato, subiri hatua, siku zilikuwa zikienda, lakini tulisahau kwamba kuna siku Mheshimiwa Rais tulimwahidi na alituahidi atakuja. Niwashukuru sana tena wilaya zangu nyote pamoja na manispaa zetu.
Na mkuu wa wilaya Magharibi Mheshimiwa Hamida Musa Khamis ameahidi kukamilika kwa ujenzi huo mnamo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2021, ambapo anashirikiana na wizara kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo.
Kwa sababu tulishaanza tukakubaliana maeneo ambayo sisi kama wilaya na manispaa tuendelee nayo na eneo ambalo wao kama wizara watalimalizia kama maelekezo ya serikali yalivyotoka. Kwa hiyo tumeanza hapa unapoona ndo linasimamiwa na wilaya na manispaa, na makubaliano utaona mheshimiwa mpaka kule mbele kuna sheli pale kwamba sisi tuikamilishe hii kazi mpaka pale. Tukifika pale wanaendelea nao wao wizara, na tulivyokubaliana kama ndivyo watakavyotekeleza wenzetu hii kazi by tarehe 20 iwe imekamilika. Wameanza upande ule unaouona jana, kwa hiyo wameshachimba kuanzia pale kwenye nini ya uwanja wa ndege geti kuja hivi.
Nao wasimamizi wa kampuni zinazosimamia ujenzi huo Bwana Castro Tanda ambaye ni injinia wa Esteem Construction Co Limited pamoja na Lu Chunbao ambaye ni msimamizi wa mradi wa CRGE. Wote hao wameelezea kuweka mikakati mizuri ya kuhakikisha ujenzi huo unafanikiwa kwa haraka.
Kwa sasa hivi tunafanya maandalizi ya formwork kwa sababu hii tutaifanya, tutacast in situ kwa maana ya kuongeza speed.
Eh, eh, eh,
Kama tukifanya precast itachelewesha sana.
eh,
Kwa maana hiyo kuanzia juzi watu wameanza kuandaa formwork kwa ajili ya laini hii yote.
eh,
Mara baada ya formwork, maanake tutakapokuwa tunamwaga nyuma, mbele pia tunaongeza gang. Tutakuwa na gang zaidi ya moja ambapo itakuwa inachimba kutengeneza hizi formwork na nyingine itaendelea kumwaga zege, kufill.
eh, eh.
Unaona? Kwa hiyo kazi itakuwa imechangamka. Lakini kwa sasa unaona kama kumepoa kwa sababu bado formwork hazijawa tayari, maanake nyuma kumetayarishwa lakini kumebaki. Kwa hiyo kama formwork zikiwa tayari, nyuma kutaendelea na mbele kutaendelea, maanake hata speed itakuwa kubwa kuliko tukichimba tu na kuacha kunanyeshewa na kuwa sio.
Because this side they need a lot of backfilling because the land is very low.
Okay, I know, I know.
So we need to backfill up to this level, then we can start the work.
Okay.
Nikiripoti mimi ni Ramadhani Singano, Riyadh TV.